Dr. Frederick Shaw, Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengine wote, nikiheshimu itifaki na kipekee kabisa familia yote ya Mengi kiongozwa na mama, watoto, kaka na ndugu waombolezaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazungumza kwa kifupi sana kwa sababu natambua kwamba kwa zaidi ya wiki moja watu mbalimbali wa imani mbalimbali wa rika mbalimbali wamemzungumza na kumjadili sana ndugu yetu Reginald Abraham Mengi. Itoshe kusema neno moja tu la msingi sana, kwamba mzee Mengi ameshatangulia mbele ya haki. Haitajalisha tutazungumza maneno mema kiasi gani kumrejesha mzee Mengi. Heshima pekee tunayoweza kumpa mzee Mengi ni sisi wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kutafakari na namna gani tunayaishi yale mengi mema ambayo mzee Mengi aliyafanya. Na kipekee leo nizungumze jambo moja la kipekee kabisa kuhusu mzee Mengi: unyenyekevu. Huyu mzee Mengi alikuwa mnyenyekevu, ni jambo ambalo kila mmoja wetu anajua. Kauli zake mara kwa mara zilijenga kujenga, kauli zake mara kwa mara zililenga kupatanisha, kauli zake mara kwa mara zilijenga kutoa matumaini. Hakuwa mtu wa kukata tamaa. Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, vitu viwili vinajenga kiburi: mamlaka yanajenga kiburi yasipotumiwa vizuri, na fedha au tajiri unajenga kiburi visipotumika kwa unyenyekevu. Mzee Mengi hakuwa kiongozi wa serikali wala hakuwa kiongozi wa siasa, lakini alikuwa na unyenyekevu wa kipekee tena wa ajabu sana. Lakini zaidi, uwezo na utajiri wake haukumtia kiburi, ila ulimwongezea unyenyekevu na misaada kwa wengi ambao aliwajua na ambao hakuwajua. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya anko wetu, ndugu yetu Reginald Abraham Mengi. Niombe sana Watanzania wenzangu, kama ambavyo tumekuwa wanyenyekevu na kukaa kwa pamoja kwa dini zote, kwa vyama vyote, kwa makabila yote, tuone basi unyenyekevu huu tunauendeleza katika maisha yetu ya kila siku, na sio unyenyekevu wa kuonyeshana wakati tu tunapokuwa kwenye matatizo. Tuchunge kauli zetu, kauli zetu zikatuunganishe, lakini zisitugawe. Kipekee kabisa, na mnisamehe niseme jambo moja ambalo limetukwaza wengi, na kwa sababu sina tabia ya unafiki nitasema straight. Tuna nchi moja ambayo tunastahili kupendana, tunastahili kujengana, tunastahili kuheshimiana, na tunastahili kuona kila mmoja wetu ni sehemu halali ya nchi yetu. Tusikubali matendo na kauli za kibaguzi zikatubagua katika nchi yetu, tukapoteza utanzania wetu, sifa ambayo tumejivunia kwa miaka mingi. Anapotokea kiongozi mwenye mamlaka wakatoa kauli ya kubeza kabila fulani, tukaanza kubaguana kwa makabila ama kwa dini, sio mambo mema. Lazima wote tuungane, kila mmoja kwa nafasi yake, tukakemea jambo hili.
Tusianze kubaguana kwa itikadi, tusibaguane kwa imani, tusibaguane kwa makabila yetu. Tupendane na tutambuane kama Watanzania. Kauli za kuambiana kwamba kuna makabila fulani hayawezi kuwatetea walemavu si za kweli, ni za kibaguzi na lazima tuzikemee. Na waomba wale wote walioguswa na kauli zile tutoe msamaha. Tutoe msamaha kumwenzi mzee wetu Mengi. Tusamehe, lakini tusiwe wanafiki, tujifunze kusema ukweli na ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nitoe pole nyingi kukabiliana na baba, na baba tunamwombea roho yake ikapumzike mahali pema peponi. Asanteni sana.